Huyu naye Miriam. Ati Miriam anakuja sasa kutishia David na kumpaka paka mavitu hapo hivyo. Hata hizo labda ni mamchanga amerogota hapo nje hapo akiingia. Huyo mwanamke na yeye kwani anaonaga na yeye ni nani katika wanaume wote? Yani ni kama yeye anaweza akakula mwenye anataka kwa sababu ati anatumia chamu. Yeye hajui kuna chamu ya Mungu ambaye ni very powerful na very strong. Huyo mwanamke kwa kweli ni mrembo. But why is she using charm kupendwa na wanaume? Juu mwanamke ukimwangalia ni mrembo sana. Figa yake ni tamu sana, uso yake ni tamu sana, kila kitu, hata kichwa yake ni tamu. Eh? Hata mapua yake ni marembo. Kweli, hata nyinyi msimunaona. Mimi sisemi kitu ambaye haiko, lakini mbona atumie uganga ndio aweze kupendwa? Kwa hivyo hii ni mambo anafaa atolewe na makofi na mateke na magoto, ile itagwa aje ile magoto, kwa sababu huyu msichana anaonekana yani ni mtu anakoroga koroga watu. Hiyo uchawi itaisha nguvu katika jina la Yesu. Na David, tunakuombea usiweze kushikwa na ile mapepo in the name of Jesus. Anita, she's enough for you and you are enough for Anita. Na mi naomba hiyo uchawi isikufuate ati ujipate kwake. Sasa si unaona alisema anataka kuitiwa Ndolo, naye Ndolo akasema anataka kumwona pale kwa cell. So yeye anajua yeye tayari ndio walikula hii pesa, na hata ameconfess wao ndio walikula pesa wakiwa watano, alisema wakiwa watano. So milioni 1 ugawanyishie watu watano, hiyo ni pesa ngapi? Kila mtu alikula mia mbili mbili, si ndio? Kama mahesabu yangu inalingana vizuri. And then Ndolo amesema kila mtu ambaye amekula pesa yake atagoroka. Unaona? And again huyu Miriam sasa mbona ametokeleshea wakati Ndolo amesema hivi? Alafu kuna kitu moja alisema wakati Ndolo alienda kuitwa pale ndani, alisema huyu hajui Ndolo amekuwa rafiki yangu wa kitambo. So labda hata yeye ameshikwa na kauoga fulani. Yeye mwenyewe ako na uchawi, lakini ameogopa ile uchawi ambaye Ndolo ameitaja. Ndio maana amekuja kwa sababu yeye ana uchawi yake na Ndolo ana uchawi yake. Sasa akuje sasa ajaribu kumtongoza na mapenzi, ndio Ndolo asahau ile maneno. Are you getting? Your guess is good as mine. Miriam should be responsible. Na pia mimi hapa naona kuna kisungu pia kinasunguka hapa hivi, kwa sababu nakumbuka dada Stella yeye mwenyewe alisema kwa gari, hata David alimuuliza wakiwa na huyu DCI huyu nane, wakiwa na Champe. Hiyo siku nakumbuka walikuwaga na Champe na pia walikuwaga na nani, na pia walikuwaga, I think labda mtanisikia, sijui ilikuwa imeanguka. Na huyu naye nani, Miriam walikuwa naye Miriam na Champe na ule kaaskari pia kalikuwa kakebamba na nguo ya polisi all the time. Ule ambaye alikuwa ni kama alikuwa tayari alikuwa ameambukishwa mapendo na Miriam. Kama mnyi mnakumbuka, askari kalikuwa kebamba hivi na nguo ya polisi all the time. Hata wakiwa kwa gari ulikuwa unaona mpaka vile walikuwa naangaliana na ule askari. Wale ni kama walikuwa na mapendo ama alikuwa ameambukishwa uchawi, kwa sababu uchawi pia inaweza kukuambukia kama pia kuna nini, kuna wewe pia unakubali hizo mavitu za hiyo mapendo, ati mapendo unakuwa infected na nini na mapendo tu hivyo hivyo. So pale hivyo hapo nimeongea mingi, lakini kile kitu nilikuwa nataka kusema point ni huyu dada Stella aliulizwa na Champe na huyu akasema yeye bado ako na ile 1 million. So hapa mimi sijajua bona Miriam amekuja kutuambia pesa walikula wakiwa watu watano.
Si ndio? So hapa hivi ni kama amekuja kuchanganya watu wachanganyikiwe, ndio dada Miriam wasiende kutafutwa. Mnanielewa? So hii ni kitu nani Miriam amekuja naye. Na umesikia akisema hii maneno ya mtoto, nimekupaka hiyo vitu utawahi niulize mambo ya mtoto tena. Una understand? Juu pale hivyo mkiangalia vizuri, dada Stella mwenyewe alisema bado niko na hiyo 1 million sijakula. Na hiyo siku Miriam alikuwa anaongea kama Kameme FM. Hmm? So huyo dada Miriam ndio tayari, kwa sababu yeye ndiye aliuza na yeye ndiye alikuwa boss, yeye ndiye angeenda apatiane hiyo 1 million. Miriam kuna maneno ameleta pale kwa studio, na hiyo maneno mtaielewa as time go. Juu Miriam ni mtu mwingine, sijui wewe uliona hata polisi hata hawezi akamgonga tu hivi hivi. Unajua yule mwanamke ni mrembo, anakaa yani anakuchanganya tu, eh? Afadhali sisi tunakaaga hivyo na manywele zetu vile mnatuona, tunakuja kwa kamera vile tunakuja, hatutumii ma makeup, si tunakuja tu vile tunakuja. That is me, eh? I'm talking about myself. Na yeah. So your guess is good as mine, and na mtajua tu baadaye mbona Miriam ametokelezea wakati Dolo amesema vile. Anaweza kuwa ametumwa na dada Stella akuja achanganyishe huyu ndiye asiende kumtafuta dada Stella. Ndio wakati ataenda kumtafuta dada Stella, labda hata dada Stella atakuwa amehama kwa country. Your guess is good as mine. I'm telling you. Juu walikula watu watano, hiyo ni question kubwa. Alafu mbona dada Stella alisema bado ako na hiyo 1 million? Unaelewa? So hapa hivi kuna vitu Miriam amekuja kuchanganya Senior David, something like that, sort of that. Alafu at the same time David alikuwa ameenda kumtafuta dada Stella, na wakati anaenda ndiye alipatana na hawa kwa tukutuku wakinyiginya ile tukutuku kwe, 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 kwe. Yeah? So kuna hapa hivi inaitaka waje kifumba macho ambacho kinaanza tena kukuja, na hii naye ni movie ambayo ina move. Unaelewa? Is movie that is moving. Eh? So David, unafaa ukuwe macho kwa sababu hapa hivi unaweza ukachanganyikiwa na hao watu. Eh? So wewe ukijitoa kwa hii 1 million, at least to move on, hii story iondoke juu hata imechukua a lot of muda. Eh? So anyway, we thank God, but mtakuja na mimi mtaniambia Miriam kuna kitu amekuja nayo, manake I don't believe there are those five people, manake Miriam mwenyewe aliconfess. Hata hiyo video ikirudishwa nyuma ni vile siwezi nikadrag video za watu hapa hivi kwa channel yangu, is not good because of nini, copyright. So lakini hiyo video iko kwa David, na kama ningekuwa na ruhusa ningewaletea muwatch musikie Miriam naye dada Stella alisema mwenyewe I still have that 1 million, na akaulizwa unaweza irudisha, akasema yes. Sasa sijui mahali alikuja akaachiliwa. Mimi hata sijuagi hawa watu waliachiliwa aje hapo hivyo, ndio sijuagi vile kuliendaga, juu kuliendaga hivi na kukaenda hivyo, na that is all. Sikuwahi sikia maneno ingine. So anyway, God bless you and have a good night if is a good night where you are. Here ni usiku inaelekea midnight hapa kwetu, na pia kwenyu pia huko ni ma midnight na huko. So mbarikiwe sana, si ndio?